Wataalamu, waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kikao cha leo ambacho kimeenda kwa muda mfupi sana, na pia nawapongeza sana kwa kupitisha hii hela, pesa ambayo ni bilioni 49.1 ya bajeti. Na kitu ambacho nasisitiza, kwa kuwa tumepitisha hii hela, tupambane na hela ambazo ziko kwenye kata zetu, ili bajeti tuliyopitisha hela zinapokuja inakuta tumemaliza miradi iliyoko kwenye kata yetu ambayo tayari tumeshapokea hela na pesa zinazozidi kuja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwa hotuba yako uliyotoa. Kwa kweli, waheshimiwa madiwani, mkuu wa wilaya wa kwetu yuko pamoja na sisi na amewatamkia wazi kitu ambacho hapendi ni makandokando, lakini ukiwa umenyoka wala huwezi kusikia shida yoyote kati yako na yeye. Kwa hivyo hilo tumekupongeza mkuu wa wilaya kwa kutuhakikishia kwamba uko pamoja na sisi, ni kuendelea kupeana ushirikiano. Na pia nampongeza katibu tawala kwa kuwa na ushirikiano na sisi waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi wa wilaya Tarime wote, na kupongeza sana. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru kwa hotuba uliyotoa, na sisi madiwani tunaungana na wewe kwa sababu uko pamoja na sisi kila wakati. Lazima hata sisi tutakuheshimu kama unavyotuheshimu na tutashirikiana pamoja. Leo nafurahi sana kumwona meneja wa TANESCO kwa mara ya kwanza ameona aje kwenye baraza, lakini sasa isiwe mara ya mwisho kwamba unatuma mwakilishi. Unapokuwepo kama hauna shughuli yoyote, njoo. Kama meneja wa TARURA, yeye kila kikao anakuja mwenyewe. Yaani kikao ambacho utakuta meneja wa TARURA anatuma mtu labda hayupo, lakini akiwepo lazima na wewe meneja wa TANESCO uje. Unajua ukiwepo mwenyewe inakuwa ni vizuri, hata kama ni jambo limetamka kulitatua wewe, lakini msaidizi wako analichukua, lakini wewe unakuta unalo, unaweza ukatoa majibu hapo na hapo. Kwa hivyo isifikie kwamba leo ndio mwisho, kwa kweli ilikuwa siku ya kwanza. Na pia meneja wa RUWASA na yeye naona kila siku anatuma mwakilishi. Siku moja na huyo mwakilishi namwambia kama yupo, mwambie nenda na wewe. Sio kila siku mimi mwakilishi mwakilishi. Sio kwamba hatukutaki, lakini kama yupo akija mwenyewe inakuwa ni rahisi, hata waheshimiwa wanapouliza kitu anatoa majibu yako na hapo. Kwa hivyo tunashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kikao hiki tumemaliza. Sasa tumeachia ngazi ya wilaya, mkoa, mpaka waheshimiwa wabunge ambao wanaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani hii sasa wanaenda kuipitisha kwa haraka na itarudi kama ilivyo. Tunapoenda, kitu ambacho nasisitiza na wataalamu, sisi waheshimiwa madiwani ni wafuatiliaji, nyie ndio mko kwenye miradi. Jaribu na nyie maagizo ambayo mheshimiwa mbunge ametoa, mkuu wa wilaya na sisi madiwani, mjaribu kufuatilia miradi kwa ukaribu sana. Mkurugenzi, simamia wataalamu wako waweze kwenda spidi, kwa sababu hii miradi kipindi cha nyuma ilikuwa inatuchafua, na mnajua hali tuliyoikuta kipindi tunaingia halmashauri ilikuwa sio nzuri. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, hakuna baraza ambalo limefanya kazi kubwa sana ndani ya wilaya Tarime kama baraza la Tarime vijijini. Hili limefanya kazi kubwa sana, miradi inaonekana na kazi inafanyika. Kwa hivyo ni kuendelea kupeana ushirikiano, tusirudi nyuma.
Kwa sababu tukisifiwa tunaweza tukasema sasa twende taratibu. Hamna, mwendo ni ule ule, kazi iende kwa kasi.